Agizo hilo amelitoa baada ya kufanya ziara katika eneo hilo ambalo limekuwa na mgogoro wa muda mrefu miongoni mwa wafanyabiashara hao na mmiliki wa kiwanja aliyeshindwa kuendelea na ujenzi licha ya kuwa na vibali kisheria.
Serikali inaweza ikachukua ardhi yake saa yoyote, saa yoyote ile, kwamba hapa hapana. Sasa ndo maana nimekuambia Saidi mkurugenzi, wape notice hawa wahamishe.
Ndio. Asante.
Walipewa temporary, wamejenga vitu vya kudumu, waondoke.
Asante, asante mheshimiwa.
Hii ni road reserve, na nilikuja miaka miwili iliyopita hamjatekeleza hivyo. Wapeni notice waondoke.
Asante mheshimiwa.
Amesema serikali haitakubali kuona sheria za matumizi ya ardhi na mipango miji zikikiukwa, na kusema eneo hilo ni la wazi na wafanyabiashara hao wanapaswa kuondoka mara moja kwani wamekiuka sheria.
Kwa hiyo serikali ikiweka sheria, ikiweka utaratibu, lazima ufatwe. Na nyinyi mnaosimamia manispa na mji mkongwe na nani, lazima mfate hizo taratibu.
Wamiliki wa kiwanja ambao wameshindwa kuendelea na ujenzi kwa muda mrefu wameishukuru serikali kwa uamuzi huo ambao wameelezea kuwa ni wa haki baada ya kuhangaika licha ya kuwa na vibali vya halali.
Tunashukuru kwa leo Mungu kawapa imani hawa, maana tushavunjika imani tukasema labda nchi hii hamna haki. Lakini inshallah leo haki imefanyika na Mungu awazidi kwa viongozi wetu awape imani. Watu angalie na sisi kwa jicho kama hivyo la huruma.
Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa amewataka wananchi kufuata utaratibu na sheria wakati wanafanya ujenzi ili kuepusha hasara zisizo za lazima.
Maamuzi haya yameamuliwa katika level ambayo tayari inahitaji utekelezaji tu. Kumeonekana wazi kama kumejengwa eneo hili la buffer zone ambalo liko katika eneo la barabara. Tumetakiwa tutoe notice. Tutoe notice kuhakikisha kwamba wenyewe waliojenga wanavunja wenyewe bila ya kushurutishwa, lakini kwa kuelewa tu kwamba sio eneo ambalo lilipaswa kujenga maduka.
Kiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.